إنما الأعمال بالنيات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأحبابي في الله، أوصيكم كما أوصي نفسي بتقوى الله، فقد فاز من اتقى. Ikhwani, ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani bwana wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, leo ni tarehe 1 ya Dhul Hijja, tumeingia mwezi wa Dhul Hijja. Kwa hiyo wale ndugu zetu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia kuweza kuwaita kwake, nadhani wako katika istidad ya kwenda kuizuru nyumba tukufu Baitul Atiq, nyumba kongwe Kaaba katika mji wa Maka. Hotuba yetu ya leo tutazungumza, ndugu zangu katika imani, ubora wa masiku haya 10 ya Dhul Hijja, fadhlul ashr min Dhul Hijja, ubora wa masiku 10 ya Dhul Hijja. Hotuba hizi za kuzungumzia ubora wa masiku haya kila mwaka zinajirudia, tadhkira lilmuslim walmu'min, kumkumbusha Muislamu na mu'min yapi ambayo anatakikana ayafanye ndani ya masiku haya, kwa sababu haya ni miongoni mwa masiku matukufu ambayo yanapatikana katika mwezi huu wa Dhul Hijja. Min mawasimi taa, ni katika mausimu za taa ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii yeye, bimtithali awamirihi wajtinabi ma naha anhu, kwa kuyafata yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaamrisha na kujiepusha na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza. Ni masiku ambayo Allah tusisitiza katika Qur'ani kwamba tuyafuate masiku hayo, tuyafanye kheri, aliposema wal fajri wa layalin ashir.
Anaapa Allah subhanahu wa ta'ala na wakati wa alfajiri, kisha anayapia haya masiku 10 na apa na masiku 10 za mwezi wa Dhul Hijja. Kwa hiyo ni masiku ambayo katika ile miezi mitukufu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameifanya mitukufu, yauma khalaqa samawati wal ardi, tokea alipoiumba mbingu na ardhi akaichagua hii miezi 12, ndani yake akachagua miezi minne, na miongoni mwa miezi minne hiyo ni huu mwezi wa Dhul Hijja. Akatwambia fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu ndani ya miezi hiyo. Kwa hiyo haya masiku haya, ndugu zangu katika imani, ambayo leo tumeyaanza, tusidhulumu nafsi zetu ndani yake. Masiku haya mimawasimi taa alazima, ni katika mausimu za kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii yeye, na ni masiku ambayo ukifanya la kheri unapata makubwa zaidi. Masiku al-ashri min Dhul-Hijja, masiku siku 10 za Dhul-Hijja, allati faddalaha Allah subhanahu wa ta'ala ala sair ayyam al-am, masiku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyafadhilisha masiku haya 10 kulikoni siku yoyote ile katika mwaka mzima. Unaweza ukajiuliza swali, mwezi wa Ramadhani ni mwezi mtukufu. Ndani ya mwezi wa Ramadhani kuna kumi la mwisho, kumi ambalo ndani yake kunapatikana Lailatul Qadr. Leo tunaambiwa masiku haya ni bora kushinda siku yoyote ile katika mwaka mzima. Ndugu yangu katika imani, mchana wa masiku haya ni bora kushinda siku nyingine yoyote ile. Lakini usiku wa kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani, usiku wake, zile siku za usiku wa siku ya mwezi Ramadhani, kumi la mwisho ni bora kushinda usiku wa masiku haya. Huo ndio ubora wake, kwa sababu usiku wake wa mwezi wa Ramadhani kunapatikana Lailatul Qadr. Ndugu zangu katika imani, hadithi iliyopokewa na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma ani nabii sallallahu alayhi wasallam qal, hadithi alipokea Ibn Abbas radhi za Allah ziwe juu yake, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ma min ayyam al-amalu as-salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna siku yoyote katika masiku ambayo ukifanya amali njema, matendo mema ndani yake yanapendeza sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala kulikoni siku hizi 10 za Dhul Hijja. Siku hizi 10, ndugu yangu katika imani, ni siku za kujipinda. Siku 10 hizi, ndugu yangu katika imani, ni siku za kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ya kuyafanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda na kujiepusha na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hayapendi, ambayo ameyakataza. Lakini bado Muislamu siku hizi bado anazipuuzia na anaziona kwamba ni siku za kawaida tu, anaziona kwamba siku hizi ni kama siku nyinginezo. Na ndio maana tunasema kwamba kila ikifika mausimu hii ya hija tunakumbushana, ili angalau watu waweze kukumbuka wakayafanya ya khairat ndani ya masiku haya. Masahaba qalu ya Rasulullah, masahaba wakamuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ewe mtume wa Allah, wala jihadu fi sabilillah, unasema kwamba masiku hayo ni bora, al-amalu salih fiha ahabbu ila Allah. Je, hata jihadi fi sabilillah nayo inashindwa na masiku haya? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akajibu akasema, wala aljihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi falam yarji' min dhalika bishay'in. Anasema isipokuwa iwe ni bora zaidi jihadu fi sabilillah, isipokuwa Mtu ambaye ametoka yeye mwenyewe akaenda jihad na akachukua na mali yake yote akatoa fi sabilillah, alafu akafika kule yeye mwenyewe asirudi, akauawa na mali yake nayo ikachukuliwa kama vile ngawira na watu ambao ni maadui. Huyu ndio anaweza kuwa ni bora kushinda haya masiku. Ndugu zangu katika imani, masiku haya ni masiku ambayo yanatakikana sisi Waislamu basi tujipinde sana kufanya katika mambo ya taa, tujipinde sana kujiepusha na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza. Ukifika mwezi wa Ramadhani, kila mmoja anajitahidi kufanya khairat, kila mmoja anajitahidi kujiepusha na mambo ya haramu, kila mmoja anafanya yale ambayo yatamkurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kama ikiwa wakati ule unafanya haya khairat, wakati ule unajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa mambo mengi ya taat, na unajiepusha na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza, kwa nini masiku haya wewe usijitahidi sana kufanya khairati? Na ni masiku ambayo ni bora sana kushinda hata zile siku za mwezi wa Ramadhani. Jitahidi. Kama ulikuwa ukitoa sana, basi toa sana. Kama ulikuwa ukitembelea magereza, basi siku hizi tembelea magereza, nenda ukawalishe wafungwa, walishe masikini, wasaidie mayatima, wasaidie wajane, wasaidie wale dhuafa wasiojiweza, wale ambao wanahitajia msaada, basi wasaidie. Katika siku hizi ni ahabu ila Allah, ni bora, anapenda sana siku matendo mema Allah subhanahu wa ta'ala ya siku hizi. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, tunakukumbusha katika siku hizi tufanye mambo ya khairati. Hadithi ilipokewa na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma ani Nabii sallallahu alaihi wasallam anasema, ma min amali azka inda Allah azza wa jalla, hakuna amali njema yoyote ile ambayo ni tukufu amali hiyo ya kumtakasa mja na madhambi, wala adhamu ajran min khairi ya'maluhu, na wala hakuna amali njema ambayo mtu ataifanya ya kheri ambayo ataitenda fi ashri al-adha, kushinda siku hizi 10 za mwezi wa Adha ambayo inampelekea mpaka na kuchinja. Qila wala al-jihad fi sabilillah, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaulizwa wala jihad fi sabilillah, akasema wala jihad fi sabilillah azza wa jalla. Akaisema nasi kama ambavyo tumezungumza mwanzo, illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi falam yarji bi shay'in. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, haya yote Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatusisitiza, anatuhimiza tuyafanye khairati ndani ya masiku haya. Fahadhi nusus, nasi zote ambazo tunazitoa ndugu zangu, tadullu ala anna hadhihi al-ashara afdal min sa'ir ayami sana, zinajulisha kwamba siku hizi 10 ndugu zangu ni bora sana kushinda masiku mengineyo ya mwaka mzima. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, tujitahidi wewe na mimi kuyafanya ya khairati katika mwezi huu. Ma yustahabu min al-a'mali fil ashri min Dhul Hijja, ni amali zipi ambazo zinapendeza ukizifanya katika kumi hili? Amali gani ambazo zinapendeza ndani ya kumi hili usifanye? Kwa sababu kuna siku 9 utafunga. Mfano mtu akifunga siku 9, ya kwanza fayambaghi ala muslim an yastafti hadhihi al-ashr bitauba nasuha, bitaubati nasuha. Inatakikana kwa Muislamu siku hizi, yani leo yeye akae amombe tauba Allah subhanahu wa ta'ala kwa madhambi ambayo aliyafanya siku hizo ambazo zimepita. Umuombe tauba Allah subhanahu wa ta'ala. Na inapendeza zaidi kama utakaa utamuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha kwa madhambi ambayo uliyafanya. Ni vizuri zaidi kufanya hivyo. Kisha yastakthiru min al-a'mal as-saliha umuman, na afanye wingi wa kufanya matendo mema. Kila ukiambiwa hili ni jema, wewe lifanye.
Kila ukiambiwa hili lina kheri, wewe lifanye. Papia katika mambo ya kheri, lakini usipapie katika mambo ya shari, kwa sababu ukifanya jambo ambalo linamuudhi Allah subhanahu wa ta'ala utapata mudhaaf, utapata zaidi na zaidi. Ukifanya kheri utapata zaidi, na ukifanya shari katika mwezi huu, basi ndugu yangu umepata hasara na umeidhulumu nafsi yako. Ndugu yangu katika imani, mambo ya kheri ambayo yatakikana uyafanye, mambo mazuri ambayo unatakikana uyafanye. Jambo la kwanza, asiyam, funga. Ndani ya mwezi huu ufunge. Ukishindwa basi hizi siku labda 8, siku ya 9, siku ya Arafa isikupite, ufunge. Ufunge chochote katika siku hizi 10 la kwanza, hili 10 la kwanza, kwa sababu fayusannu limuslim an yasuma 9 Dhulhijja, ni sunna kwa Muislamu kufunga siku 9 za Dhulhijja, ni sunna. Mtu anaweza akaitafsiri sunna kwa ile tafsiri yetu ile kwamba sunna si ni sunna tu, kama vile mtu kwenye kula namba basi angalau sunna onja, angalau sunna. Ukaipa uzito huu, elewa ndugu yangu, pata kasara. Ni sunna, ni mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni mwenendo wa salafi salih, ni mwenendo wa wema waliotangulia kuzifunga siku hizi 9 za Dhul Hijja, kwa sababu ni siku ambazo ndani yake ya matendo mema ukiyafanya ahabu ila Allah azza wa jalla, Allah subhanahu wa ta'ala anapenda zaidi. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam hatha ala al-amali salih fi ayyam al-ashr, amesisitiza watu wafanye amali njema katika siku hizi 10 za Dhul Hijja. Nazo siku hizi ni siku ambazo ni bora sana. Wasiyam min afdal al-a'mal, na funga ni miongoni mwa amali njema ambazo mtu akizifanya Allah subhanahu wa ta'ala anampatia mazuri na anampatia thawabu nyingi. Waqad istafahu Allah ta'ala li nafsihi kama fil hadith al-qudsi, Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe amejichagulia akasema kwamba funga ni yake yeye, kama vile ambavyo hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyotoa Imamu Bukhari akasema, kullu amali bani adama lahu, kila matendo atakayofanya mwanadamu ni yake. Kila matendo ambayo mwanadamu akiyafanya thawabu zake zinategemea na matendo yake jinsi ambavyo ameyafanya kwa ikhlas. Akasema illa siyam, isipokuwa saumu, fa innahu li wa ana ajzi bihi, kwani saumu ni yangu mimi, na mimi hiyo saumu ndiye ambaye ninaijua malipo yake nitamlipaje. Leo mtu akifunga huwezi kumtambua kama kafunga, na anaweza akadai kama kafunga, lakini hajafunga bali anakula. Anaweza akala ndani na akatoka akafuta midomo yake vizuri kabisa na kuambia mimi nimefunga, hauwezi kumjua. Lakini matendo mengine yote ni matendo ambayo anayafanya mtu anayaona. Sasa ukiyafanya kwa ikhlas ndio malipo yako yatakuwa ni mazuri zaidi, lakini ukifanya kwa riya, Allah subhanahu wa ta'ala ndio anajua ima akulipa au akuache. Kwa hiyo akasema saumu ni yake Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ndiye anayejua malipo ya saumu hiyo. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisaili muslimina min kulli dhanbi fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala. Ndugu zangu katika imani, tufunge, tukithirishe saumu na tukithirishe taa ndani ya hizi siku 9 za Dhul Hijja. Waqad kana Nabii sallallahu alayhi wasallam yasumu 9 Dhul Hijja. Fahani Hunaida ibn Khalid an imraatihi an ba'd azwaji Nabii sallallahu alayhi wasallam qalat, Kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yasumu 9 Dhul-Hijja wa yawma Ashura wa thalathat ayyam min kulli shahrin. Alikuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akifunga siku 9 za Dhul Hijja na akifunga saumu ya Ashura. Saumu ya Ashura ni saumu ambayo inapatikana katika mwezi ujao wa Muharram. Saumu hii inafungwa ima siku ya 9 ya 10 au ya 10 na 11. Alipogura Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaama kutoka Makka kwenda Madina, aliwakuta watu wa Madina wakifunga hii saumu. Alipowauliza wale Mayahudi, wakamwambia kwamba wao wanafunga kwa sababu ya mtume wao Musa alayhi salam alipookolewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema mimi na haki zaidi ya kuifunga kwa kumfuata ndugu yangu Musa alayhi salam. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunga hizi siku 9 za Dhul Hijja na akafunga na somo ya Ashura na siku 3 za kila mwezi, ayyam al-bidhi. Alikuwa akifunga siku hizi, na huu ndio mwenendo mzuri wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio mwenendo mzuri wa kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa saumu. Hadithi hii ameitoa Imamu Nasai na akaisahihisha Imamu Albani. Ndugu zangu katika imani, jambo jingine la kheri ambalo ndani ya siku hizi 9 kulifanya, al-iktharu min at-tahmidi wat-tahlili wat-takbir, ni watu kufanya wingi takbira, kufanya takbira kwa wingi na kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi na kufanya tahlil kwa wingi. Sio watu wakae pamoja kwa la ilaha illa Allah, la ilaha illallah, kila mmoja afanye kwa wingi yeye mwenyewe binafsi. Fayusannu takbiru wa tahmid wa tahlil wa tasbih ayyam al-ashr wal jahru bidhalik, na kudhihirisha hili nitafafanua, na kudhihirisha haya takbira yako uidhihirishe, na haya yafanywe misikitini, fil masajid. Wanazuoni wasema yafanywe haya fil masajid, misikitini, wal manazil, na majumbani vile vile pia tulete takbira na tahlil. Mwanzo kabisa kama leo tuwafanye haya majumbani mwetu, waturukat, na mabarabarani, majiani tunafanya haya. Wa kullu mawdhin yajuzu fihi dhikrullah, na kila sehemu ambayo inajuzu kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, leta takbira, leta tahlili, leta tahmidi. Sio chooni, unaingia chooni la ilaha illa Allah, Allahu akbar chooni. La, chooni sehemu ambayo haifai. Kwa nini? Idharan lilibada, kudhihirisha kwamba unaifanya ibada, kufanya hivi ni ibada. Wa ilana bita'dhimi Allah ta'ala, na kutangaza utukufu na ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala mbele ya watu, na ili wale ambao si Waislamu wajue kwamba Waislamu umefika mwezi wao mtukufu, yamefika masiku yao matukufu ya kumtukuza Mola wao, kama vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alipomwambia Nabii Ibrahim alayhi salam, waadhin fi nnas bil hajj, watangazie watu hija. Tangaza tu. Alikuwa yuko peke yake katika ule uwanja wa Makka, akaambia watangazie watu hija. Ya atuka rijalan min kulli dhamirin ya atina min kulli fajjin amik, watakuja kutoka kila upande, na wakija watakuja kutoka sehemu za mbali kabisa za mbali. Nini? Liyashhadu manafia lahum, ili waje washuhudilie manufaa yao. Yapi manufaa yao? Wayadhkuru isma Allah fi ayami ma'lumat, na watakuja kuja kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, watamtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika masiku maalumu. Masiku hayo ni yapi? Ni ashar Dhulhijja, kama alivyotafsiri Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, ni lazima tufanye takbira.
Anasema jumhurul ulama wanasema hivi kuhusiana na haya ya kufanya jahara katika masajid. Je, jahara ni ipi ambayo ifanywe? Wa takbiru fi zaman, fi hadha zaman, anasema haya hizi takbira katika zama hizi sara mina sunan almahjura, zimefikia ni kama ni sunna ambazo watu wameziacha. Tunajua tu siku ile ya Idi na zile siku tatu za nahari za kuchinja ndio tunasoma, ndio tunafanya jahara. Lakini kumbe inatakikana hizi takbira tuzianze na tahlil na tahmidi, tuzianzie wenyewe huku kuanzia siku ya kwanza. Lakini suna hii imekuwa ni mahajura. Suna hii watu wameiacha. Suna hii watu yani unaweza ukayafanya haya ukatafsiriwa vibaya, ikaonekana kwamba umezua. Lakini inatakikana Waislamu wausome Uislamu wao. Inatakikana vile vile mashekhe wayadhihirishe haya kwa watu. Lakini akasema wala siyama fi hadha al-ashr fala takadu tasma'u illa min al-qalil fayanbaghi al-jahr bihi ihya' lisunna wa tadhkira lilghafilin. Kwanza kuihuisha sunna na kuwakumbusha wale watu ambao wameghafilika na kuyafanya haya. Waqad thabata anna Ibn Umar wa Aba Huraira radhiyallahu anhuma kana yakhrujani ila suqi ayyam al-ashr yukabbirani wa yukabbiru an-nas bitakbirihima. Hapa ndipo ambapo watu kwa nini ilikuwa wanatoa takbira hata kwenye masoko na kwenye misikiti. Je, wanatoa mmoja akitoa wengine wanafuatilia, au wanatoa huyu akitoa Allahu Akbar na wale wengine hivyo hivyo, au ni kila mmoja kivyake vyake? Wakasema anna almurada bitakbir anna an-nasa yatadhakkaruna at-takbira fayukabbiru kullu wahidin bimufradihi. Watu wanakumbushwa wafanye hivyo ili waweze kukumbuka hii sunna waifanye, lakini kila mmoja afanye takbira yeye mwenyewe. Walikuwa akifanya hivi Ibn Umar na alikuwa akifanya hivi Abu Huraira, lakini walikuwa wao wakiwakumbusha watu na kila mmoja alite takbira, alite tahlil, alite tahmid na takbiri yeye mwenyewe. Ndugu zangu katika imani, haya ni miongoni mwa khairati, haya ni miongoni mwa mambo machache tu ambayo hatakikana Muislamu hayafanye ndani ya hizi siku. Na zile atakbiru jamai bi sauti wahid, takbira za watu kwa jumla kwa sauti moja, asema fa inna hadha ghairu mashru', takbira hizi hazijapokewa kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wala salafu salih. Kila mmoja atoe takbira yeye mwenyewe, afanye tahmidi yeye mwenyewe, afanye tahlili yeye mwenyewe, kuanzia mwanzo wa mwezi wa Dhul Hijja. Ndugu zangu katika imani, haya ni katika mambo ya khairati, na ni lazima tukumbushane mambo ya kheri, na ni lazima tuelezane kama jambo lina kheri, lina faida, na wewe naye umwambie ndugu yako Muislamu ili aweze kufanya kheri, aweze kuipata kheri. Ndugu zangu, katika miezi hii, katika siku hizi, si katika siku za kufanya maasi, si katika siku za kufanya yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala hayataki. Ni siku za kusimama qiyamu laili, ukaomba sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumezoea qiyamu laili mwezi wa Ramadhani peke yake, la hasha. Qiyamu laili ni kila siku, ni kila mwezi. Qiyamu laili inafanywa kila wakati, kama vile ambavyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja anamwambia sahaba wake Abdullah ibn Amr ibn As, akamwambia ya Abdullah, ewe Abdullah ibn Amr ibn As, la takun mithla fulan, usiwe wewe kama fulani, kana yaqumu billaili fataraka qiyama al-layl, usiwe kama fulani aliyekuwa akisimama mwezi wa Ramadhani sana, lakini baada ya Ramadhani kuisha fataraka qiyama al-layli, akaacha kisimamo cha usiku. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma taqabbal a'malana. Allahumma taqabbal a'malana. Allahumma taqabbal a'malana. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wasallam.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة.
Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.